Uhali gani mtazamaji wa Flow Updates, Flow Habari inakuletea yote yaliyojiri huko kila siku kila uchao. Cha msingi ni kusubscribe, comment, like, kushare video zetu, unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Leo Flow Updates inakuletea yote yaliyojiri kiburudani kwa siku ya leo. Lakini kumbuka tunaelekea kumaliza mfungo wa Ramadhan ambapo mfungo unaelekea kuisha hapo kesho, ambapo Saudi Arabia wenyewe wanasherekea hii leo, sisi tunasherekea kesho, Uganda wanasherekea leo pia, ambapo sasa shamra shamra zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii huko kimuziki, kiburudani, ambapo Harmonize yeye amefikisha streams bilioni 1 point na point something katika mitandao yake ya kijamii kwa siku za hivi karibuni, huku wimbo wake wa Furaha ukiendelea kwenda sana katika mitandao ya kijamii ikiwamo YouTube, pia kumsaidia kuongeza subscribers. Sasa msanii Rayvanny ambaye alikuwepo ameitumikia lebo ya WCB kwa misimu kadhaa, ambapo sasa yeye anajitegemea na lebo ya Next Level Music akiwa na msanii Mac Voice, yeye kama CEO. Amekuwa akiandika jumbe mbalimbali siku zilizopita kuhusiana na yeye kuachia wimbo wake mpya na msanii Sandra Linda. Sasa jana alitype kwenye caption moja kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ya Facebook. Jaribu kupita pale, nilijaribu kuona nikaona Rayvanny ametype, amesema hapo kesho tutatoa wimbo wetu pendwa kabisa For You na msanii Sandra Linda. Sasa hii leo tayari wimbo ameshauweka na ameweka linki tayari kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter pamoja na X. Ameandika huko akisema kuwa wimbo wake na Sandra Linda For You upo tayari hivi leo. Masaa mawili yaliyopita, masaa mawili kama sio matatu yaliyopita, wimbo tayari una views 552 katika mtandao wa TikTok ukifanyiwa challenge mpaka sasa. Moja ya vitu ambavyo Rayvanny aliviandika wiki iliyopita ni kwamba wale wote waliokuwa wakisubiri wimbo mpya kutoka kwake sasa amekuja na Sandra Linda. Sasa wimbo umekuja kwa mapigo ya ama piano fulani hivi. Kumbuka Rayvanny kwenye moja ya nyimbo zake alizozitoa kwenye albamu iliyopita ni Nesa Nesa, ambao unaendelea kufanya vizuri sana kwenye soko la mziki nchini Tanzania hivi karibuni, katika mtandao wa TikTok ukifanyiwa challenge nyingi sana. Nesa Nesa, yeye mwenyewe alikiri kuwa Nesa Nesa kwa sasa ipo sokoni. Mimi ni Flow Winvitus na hii ni Flow Updates inakuletea yote yaliyojiri huko. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele kupata taarifa mpya kutoka kwenye page yetu. Nikutakia wakati mwema.